You're listening to Isri Muhammad Voice all the way kutoka Global TV Online. Karibu sana kwenye Stories za Town, kipengele ambacho tunakuletea vitu ambavyo vinaendelea kwenye social networks and all over the world kuhusiana na entertainment world. And leo kwenye Stories za Town nitakuchambulia wimbo mpya wa Harmonize kutoka Konde Gang ambao unaitwa Uno. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Instagram ya Harmonize TZ, utagundua kwamba siku 6 zilizopita aliposti cover ya wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Uno, and everybody akawa attention kutaka kujua hilo Uno litatoka lini sasa. So the long waiting is over. Harmonize leo Oktoba 24 ameupload kwenye YouTube channel yake ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Uno. Kama bado hujaisikia, wewe fanya kuitafuta Uno then uone kitu gani ambacho Harmonize amekifanya. Of course ni ngoma kali sana, iko produced by producer Hunter, lakini pia Bonga Official ameweka mkono wake kwenye ngoma hii. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwenye ngoma ya Uno ni kuiona lebo ya WCB Wasafi kwenye ngoma hii. And wote tunajua kwamba Harmonize is out of WCB now, ameanzisha Konde Gang yake na anafanya kazi chini ya Konde Gang. Sasa hii lebo ya WCB Wasafi imetoka wapi Harmonize kwenye ngoma ya Uno? Kitu kingine pia tunajua kwamba kwenye birthday ya Diamond Platnumz, Harmonize alishindwa hata kumposti kwenye Instagram yake kumtakia maisha marefu na vitu vingine kama hivyo. Lakini amewezaje kumtaja Diamond kwenye ngoma ya Uno? Ukisikiliza vizuri ngoma ya Uno kuna kipengele kipande hivi Harmonize anasema Uno la Chibu linamkondesha Zari. So ni vitu ambavyo of course vimezua gumzo sana, ni kwamba Harmonize hajatoka WCB, kuna kamchezo kanachezwa au ni kitu gani ambacho kinaendelea between Harmonize and Diamond na WCB. What's the truth, Harmonize? So hiko ndio kitu ambacho kimezua gumzo kwenye social networks dakika chache tu baada ya ngoma ya Uno kutoka. Na of course narudia tena kukwambia kwamba it's a good project na ni project kubwa sana kwa mwaka huu wa 2019. Kama bado hujaisikiliza Uno, you better go kwenye YouTube channel ya Harmonize na ukaisikiliza Uno, alafu uta drop comment yako kwamba what's going on between Harmonize na WCB, kwa nini kuna hii lebo hapa kwenye huu wimbo, lakini pia kwa nini Harmonize alishindwa kumpost Diamond kwenye birthday yake lakini ameweza kumtaja kwenye ngoma yake. Mimi naitwa Isri Mohamed, kaa karibu siku zote na Global TV, lakini pia kaa karibu na Stories za Town. Bye bye.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.